Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Alhamisi ya tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2024, juma la 8, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 2 aya ya 2 hadi ya 5 na aya ya 9 hadi ya 12. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko, sura ya 10 aya ya 46 hadi ya 52. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo kama lilivyoandikwa na Mtakatifu Marko, sura ya 10 aya ya 46 hadi ya 52. Walifika Yeriko. Yesu alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unihurumie. Na wengi wakamkemea ili ayanyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, Mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, Wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, Enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa katika Kristo, katika somo la kwanza, neno la Mungu linatupa mwaliko wa kuutafuta ufalme wa Mungu. Hapa tunaalikwa kuwa kama watoto wachanga wanaotamani maziwa halisi yasiyogoshiwa. Kwa mtoto, maziwa ni kitu cha thamani na muhimu sana. Wapendwa, maziwa tunayoalikwa kuyatamani leo ni maziwa ya kiroho, maziwa halisi yasiyogoshiwa. Maziwa haya ni neema ya utakaso ambayo tuliipata kwa mara ya kwanza wakati wa ubatizo wetu. Wapendwa, maziwa halisi ya kiroho yanatujalia kuwa na uzuri wa kimungu ndani yetu. Hiyo ndiyo neema ya utakaso inayotuongezea nguvu rohoni, tutende mambo mema na tuepuke mabaya. Neema ambayo inatusaidia kutambua kwamba Bwana ni mwema Na tunakuwa na nafasi ya kumwendea yeye aliye jiwe kuu la msingi. Katika somo la Injili tumesoma habari ya kuponywa kwa kipofu Bartimayo mwana wa Timayo. Bartimayo anatupa mfano hai wa kujibu mwaliko wa kumtafuta Kristo kama tulivyoalikwa katika somo la kwanza. Kipofu Bartimayo alikuwa na msukumo wa ndani wa kumtafuta Kristo. Utayari wake haukuwa bure, kwani alipata alichokuwa anakitamani na kukiomba, yaani kupata kuona. Wapendwa wana familia ya Mungu, hapa yatupasa kutafakari kwa umakini. Je, Bartimayo alikuwa na upofu wa aina gani? Yeye katika hali yake aliweza kutambua kinachoendelea katika mazingira yake, kwamba Yesu anapita, na akaomba apate kuona, kwani alitambua Yesu ana uwezo wa kumponya. Tena aliomba kwa kelele kiasi kwamba ikawa kero kwa wengine. Sasa je, vipofu ni wepi? Waliopo na Yesu na hawana ombi lolote kwake na wanamzuia Bartimayo kupeleka ombi lake kwa Yesu? Au yule asiyeona kwa macho na anatambua uwepo wa Yesu na ukuu wake? Ndugu zangu, nasi pia katika hali zetu tumekuwa vipofu katika mioyo yetu. Hatuoni uzuri wa kuwa na neema ya kimungu ndani yetu. Hatuoni uwezo wa Mungu wa kutuokoa katika changamoto zetu, na badala yake mara nyingi tunategemea kutatua changamoto zetu kwa kutumia fedha. Hatumuoni Yesu kama jiwe kuu la msingi ambaye tunapaswa kumtegemea. Tumekuwa vipofu tena tusiosikia mwaliko wala mvuto wa Yesu wa kuendea wokovu. Hatuoni thamani ya mateso, kifo na ufufuo wa Yesu ambaye kwao tumeokolewa. Ndugu zangu, tufuate mfano wa Bartimayo ambaye upofu wa macho yake haukuzuia moyo wake kumtambua Kristo. Hata kama tuna udhaifu katika miili yetu, isiwe sababu ya sisi kutomfikia Kristo. Tuushinde udhaifu huo na tumwendee Kristo kwa ari na tumaini makuu kama Bartimayo. Kipofu Bartimayo anatupa mfano hai. Japo alipata changamoto kwa wale waliokuwa karibu na Yesu, hakukata tamaa. Nasi wapendwa, katika kujibu mwaliko wa kuendea wokovu, tunapata changamoto mbalimbali. Hata wale ambao tunadhani watakuwa msaada katika kufikia wokovu, wanaweza wakawa kikwazo katika kuufikia wokovu huo. Lakini katika yote hatupaswi kukata tamaa. Kelele za kipofu kumtafuta Yesu zilikuwa kero kwa wale waliokuwa karibu na Yesu. Wapendwa, safari yetu ya kutafuta wokovu inaweza ikawa pia kero kwa wengine, kwani kutafuta wokovu, mwenendo na maisha yetu hautakuwa kama wengine wanavyotaka tuishi.
Lakini daima tuwe kile ambacho tunakitafuta na kuomba. Kama Bartimayo anachoomba kwa Yesu ni kupata kuona, na hakusita kuomba alipopata nafasi hiyo. Wapendwa, tukumbuke daima ipo njia moja kuu ya mafanikio, nayo ni kwenda mbele daima. Tusirudi nyuma katika jambo lolote tunalotaka kufanikiwa. Zaidi katika wokovu wetu tusirudi nyuma kamwe. Bartimayo aliponywa kwani alikwenda mbele daima, hakurudishwa nyuma na kelele za kumnyamazisha na kumzuia kwenda kwa Yesu. Tunakwenda mbele daima ili kufikia wokovu tulioalikwa kuutamani daima, maziwa halisi tena yasiyogushiwa. Yapo mambo mengi yanayotuvuta nyuma na kutusababisha upofu wa kiroho. Chuki imekuwa miwani ambao, wivu, hasira, tamaa mbaya, uasherati, ulafi, ulevi, uonevu, rushwa na wizi. Yote haya yanatufanya vipofu katika mioyo yetu. Wapendwa katika Kristo, leo tunapewa nafasi ya pekee ya kujitazama, kuona ni kipi kinatutia upofu. Jambo lile ambalo kwetu limekuwa mazoea na limefanya kukubuhu katika uovu. Yesu anatualika leo wapendwa, na tuutamani yale yaliyo ya kimungu, maziwa halisi yasiyogoshiwa, ndiyo neema ya kimungu. Wapendwa, kupokea mwaliko huu ndio njia ya kuupata wokovu. Tukikumbuka maneno ya Mtakatifu Agustino aliyesema, Mungu aliyetuumba sisi bila sisi, hata tukomboa sisi bila sisi. Daima tujue kwamba Mwenyezi Mungu hatulazimishi kuupokea wokovu, kwa sababu kuanzia mwanzo Mungu alipotuumba, alitupatia uhuru kamili, na hivyo haingilii uhuru wetu wa kuchagua. Sasa ni uamuzi wetu kuchagua kukubali mwaliko wa wokovu au kukataa. Upo msemo wa Kiswahili usemao, unaweza kumpeleka punda mtoni, lakini huwezi kumlazimisha kunywa maji. Na sisi wapendwa, kwa mwaliko huu tumepelekwa mtoni. Sasa ni juu yetu wapendwa, tuamue kunywa maji au tubaki na kiu yetu ituue tukiwa tunayatazama maji yakitiririka. Neema ya Mungu itusaidie tuweze kuupokea mwaliko huu wa wokovu na kuuendea tukiwa na ari na matumaini makuu. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Emmanuel Ferdinand Mringi kutoka Jimbo Katoliki Moshi, ninayesoma masomo ya taalimungu Mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.